Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nikiwa kama mkurugenzi wa kituo cha dua cha Bidabida Dua Center, nitumie nafasi hii kuendeleza masomo au kuendeleza kupeana faida kutokana na ilmu hizi za dua, na tufahamishane majambo ambayo wengi yanawasibu katika kuharibikiwa katika maisha yao. Ndugu yangu, unaweza ukawa unaishi katika maisha ya dhiki, maisha magumu, ukafanya kila aina ya jitihada katika kujikwamua, iwe katika kutafuta ajira, iwe katika kuanzisha biashara, halakuli hali, kila aina ya njia ya kutafuta kipato cha kiuchumi. Aidha ukafanikiwa kuanzisha, lakini mwendelezo wake ukawa mbovu, au ukafanikiwa kuchuma kupata riziki ya kutosha, lakini ikayayuka pasina kujua yapi matumizi ya maana uliyoyafanya. Ukabakia katika maisha hayo, unatumia nguvu nyingi, unatumia muda mwingi kutafuta riziki yako na unaipata riziki yako, lakini inayayuka bila kujua matumizi ya msingi uliotumia. Unaweza hali hii ikakupelekea kujiona unachuma ulete, umerogwa, unachezewa na dhana tofauti zikakuandama katika fikra zako. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu. Kuna baadhi ya mitihani au baadhi ya mambo yanatuharibikia riziki zetu na yanatuondolea baraka katika vipato vyetu bila sisi wenyewe kujijua. Yapo mengi, lakini leo nataka nikwambie jambo moja linalohusiana na shari ya kishetani. Watu wengi wanajua kutokufungukiwa mambo yao au kupata riziki alafu ikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wao wanajua basi itakuwa kuna mtu amewafanyia hasadi, aini na kadhalika. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa una sheitani, una jini ambaye ndiye anakuharibia riziki yako na anakuharibia matumizi ya kipato chako. Ndugu yangu, majini ni viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviumba na amevipa uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo tuna uwezo nayo sisi wanadamu kuyafanya. Kuna majambo wanadamu hatuwezi kuyafanya, lakini majini Allah amewafadhilisha wakawa na uwezo wa kuyafanya. Lakini mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu amemfadhilisha zaidi ya viumbe vyote, kama alivyosema katika Qur'ani, wa idh kunna lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu ananadi, anasema kuambia malaika ya kwamba nataka niumbe au nataka nilete kiumbe ambacho ndiyo kitakachokuwa khalifa, kiongozi wa huu ulimwengu. Aya hii mnada huu anaotoa Allah tabaraka wa taala, maana yake anamaanisha, anathibitisha ya kuwa sisi wanadamu ndio viongozi wa viumbe vyote katika huu ulimwengu, wakiwemo hao majini ambao Allah amewafadhilisha, amewapa uwezo mkubwa wa kufanya majambo makubwa zaidi ya wanadamu. Pointi yangu ni hii: ingawa majini wana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya wanadamu, lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuwa kiongozi katika ulimwengu wa hao majini. Maana yake mwanadamu ana uwezo wa kumtumikisha jini akafanya kile anachotaka yeye mwanadamu kifanyike. Pale ambapo mwanadamu hana uwezo wa kuingia, lile ambalo mwanadamu hana uwezo wa kufanya, Mwenyezi Mungu amempa ukhalifa, ana uwezo wa kumtuma, wa kumtumikisha jini akafanya kile ambacho mwanadamu anataka kukifanya. Na hili ndilo watu wengi wanalolitumia katika kudhuru maisha ya watu, katika kufanikisha majambo yao na mambo ya watu kwa kutumia majini, kwa sababu majini wana uwezo mkubwa wa kufanya majambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Lakini jini ana uwezo, ana amri juu ya kutii amri ya mwanadamu. Ndugu yangu, hii ilmu ni pana, lakini ninachotaka kusema, wanadamu wengi wanaharibikiwa majambo yao, wanavurugwa mipango yao na wanadamu wenzao kwa kupitia mashetani au kupitia majini. Wengi wanaweza wakawa wana ilmu ya kidunia, wana fani mbalimbali, wana nuru, wana bahati, wana riziki zao pana, lakini mambo yao yakavurugika, riziki ikapotea, mambo yao yakawa shaghara baghara. Kwa nini? Kwa sababu tu ya aini, husda, choyo ya binadamu wenzao juu ya mafanikio yao. Wakatumia majini ili kwenda kuvuruga maisha yao, kuvuruga riziki zao, kuvuruga mipango yao. Na hiyo ndio hali ambayo wengi tunaipitia kwa sasa, na wengi hatujui namna gani ya kujikwamua, namna gani ya kujilinda dhidi ya kuharibikiwa kwa majambo yetu kutokana na shari hizi za majini na mashetani. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi kama Bidabida Dua Center, Mwenyezi Mungu akitujalia, hili ni somo maalum tunataka tulilete kwenu litakalokuwa linazungumzia aina za majini, majina ya majini na namna ya ufanyaji kazi wa majini, na namna gani majini yanaweza yakakuingia bila kutumwa, yakaja yakakuharibia afya yako, maisha yako na majambo yako, au yanaweza yakakuingia kwa njia ya kutumwa, yakaja yakaharibu afya yako, yakaharibu maisha yako na mipango yako yote. Na namna gani wewe unaweza ukajikinga kujizuia na shari ya majini wa kutumwa na wa kujileta wenyewe wasiweze kukudhuru na kukuharibia maisha yako, na namna gani unaweza ukapambana kuyafukuza, kuyaondosha majini ambayo tayari yameshakufika na yameshakuharibia maisha yako na mipango yako. Haya yote sisi kama Bidabida Dua Center biidhnillah tutayaeleza, lakini pia wale ambao watakuwa wako tayari tunawaomba wafike ofisini kwetu, tutawafanyia tiba, tutawafanyia visomo, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatafunguka na hali zako zitarejea kama kawaida. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.